Kesho kunatarajiwa majira kama ya saa za sasa hivi, naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua arap Sang watakuwa wametambua iwapo kesi zao zitaendelea kusikizwa au ndio ile safari ya kuelekea The Hague, Uholanzi itakuwa imefika kikomo. Je, matarajio yao ni yepi? Na je, baada ya miaka 6 baadaye ni kipi ambacho wanachokishikilia zaidi? Mwanahabari Francis Mtalaki alifanya mahojiano ya kipekee na mwanahabari Joshua arap Sang kabla ya tangazo la hapo kesho.
Naam, shukran sana kwa kuweza kukubali mahojiano hayo. Labda unaweza kutuanza kutueleza kwamba matarajio yako kesho ni yapi,
Kulingana na vile kesi imeendeshwa hadi wakati huu, mimi naona tukifaulu kwamba tutakuwa na kesi ya kujibu.
na iwapo labda uamuzi utaenda kinyume cha matarajio yako, ni yapi unapania?
Mimi sioni ikifika pale, lakini ikiwa ikifika, ikiwa watasema kwamba kuna kesi, najiuliza maswali mengi kwamba kesi ya kujibu nini? Kwa sababu wale wa mashtaka hawajaweza kuthibitisha kesi yoyote. Kwa hivyo tutapelekwa kwamba twende tujibu kesi gani?
Ni miaka 6 sasa kumekuwa na kesi hii na mawakili wamekuwa wakifanya kazi. Maoni yako kuwahusu ni yapi?
Mimi nafurahia kazi ya mawakili wangu wakiongozwa na Katwa Kigen. Kufikia sasa nina imani wamefanya kile ambacho wameweza kulingana na sheria na kulingana na kesi jinsi ilivyo. Kwa hivyo nina imani ya kwamba wamefanya kazi yao na hiyo kazi itadhihirika kesho wakati kesi yetu itakuwa imeisha.
Umekuwa ukiishi nchini Uholanzi kwa muda sasa. Je, ni kipi umekuwa ukifanya? Umekuwa ukifanya masomo ama na hali ya maisha ni vipi?
Kwanza kuna dhana ambao watu wamekuwa wakifikiria na sijui waliipata wapi kwamba mimi ninakaa huko. In fact, wakati mwingi nikikutana watu kwenye street pale ama kwenye soko, watu wanashangaa, wewe mlifika lini? Mimi naambia mimi niko nyumbani. Wakati kesi haikuwa inaendelea, mimi niko nyumbani, ni ile tu niko katika maisha yangu ya kichini chini na sina mambo mengi ya kuonekana haswa kwa vyombo vya habari.
Changamoto katika miaka 6 ya kesi hii basi ni zipi?
Nyingi mno. Kwanza ni kuwa mbali na familia. Familia yangu ni changa, mtoto wa kwanza ako darasa la 6 na wa mwisho ako darasa la kwanza na kuna mwingine mdogo. So wakati huu ambapo unakuwa mbali na familia, watoto wanashangaa, wanauliza mama yao, baba alienda wapi? Ameenda kufanya nini? So ilikuwa ni changamoto kwamba mke wangu amekuwa na shida mwingi sana kujaribu kuwaeleza na hata kuwatunza bila mimi kuwepo. Changamoto nyingine ni wazazi wangu. Wazazi wananijua, wamenilea vizuri katika neno la Bwana. Kwa hivyo wanashangaa mambo haya yakiendelea na wanashangaa nikienda kila wakati. Kwa hivyo inawaumiza mioyo yao wakijua mtoto wetu hakufanya jambo hili, lakini yuko pale katika mashtaka. Lakini ni kwamba shughuli zangu zilipata kukoma. Kama mkulima nilikuwa nimeanzisha ukulima kidogo, ufugaji kidogo, lakini sasa inakuwa ni vigumu kufanya kazi bila wewe.
Ni vipi familia basi imekuwa ikichukulia swala hili nzima?
Vigumu sana kwa watoto. Sasa nilikuwa ni vigumu mimi kuwaeleza naenda wapi, yeah? Kwa sababu huwezi kuambia watoto nimestakiwa naenda kule, inakuwa ni vigumu. Nilijaribu kuanzia mbali, kaambia kuna watu ambao walisema sijui nini niliua watu, so wako kule Uholanzi, ndio naenda kuwapata tusikie wanasema nini. Tuliendelea hivyo mpaka ikafika kiwango watoto wenyewe wananiambia wewe unatudanganya na tunasikia umeenda Hague. In fact watoto wengine wametuambia shuleni kwamba unaenda kunyongwa. Sasa ikakuwa ni mshtuko sana, nikashindwa sasa hawa nitawaeleza nini?